Bwana Martinelli, Gabriel Martinelli. Bwana mimi nahurumia Chelsea. Nahurumia Chelsea on Wednesday. Mbona Martinelli kweli? Umeona Gabriel Martinelli? Itakaa mbaya bwana. Gabinho. Itakaa mbaya. Chelsea naua.
Hiyo timu ndogo.
Nitaua Chelsea.
Ile ni Portsmouth.
Nasema ni kwa Chelsea. Chelsea pia ni timu ndogo.
Oh, Nasahau.
Ninaona timu ndogo ndogo. Chelsea pia ni timu ndogo nitaua.
Nasahau.
Chelsea, we are next. Martinelli itakaa mbaya ni kuua kuua kumalo kumalo. Nimwambia bwana, timu ni hapa London. Na ukiona ingine nyekundu, wewe jua hiyo ni punda bwana. Kwani iko nini?
Hii kikombe ya FA ishaenda kwa Arsenal. Hii ishaenda kwa Arsenal pia. Hii sasa na hiyo naanza kuihesabu kama one of the cups za Arsenal. Jumanne ilikuwa tuichukue. Mimi nilikuwa nataka Man U timu yangu ichukue. Sasa Man U kama imeshindwa, si Arsenal, wewe unafikiria Arsenal inaweza kosa kikombe? Kwanza FA Arsenal ndio ina vikombe mingi za FA. Hii nakwambia FA ishaenda kwa Arsenal. FA ishaenda. Ulie unyambe uko juu, FA ishaenda. Mimi kama mimi nimesurrender, wewe ni nani? Kama mimi nimeinua mikono kwa hii kikombe nikaachana nayo, wewe ni nani? FA ishaenda kwa Arsenal. Hiyo hata si story ya yaani hakuna discussion hapo. FA ishaenda. Ishaenda kwa Arsenal. Arsenal nyinyi na waona mapema na msiseme sikuambia. Msiseme sikuambia. Msiseme sikuwaeleza. Shauri yenu.
Portsmouth! Portsmouth, Arsenal are losing to Portsmouth in the first 3 minutes. What happened? Because Gabriel's playing. They've got a strong squad. Arsenal, what is going? This is why I say, this is why we love the FA Cup, yeah? Because, boy, I told you Arsenal fans, what's going on? Portsmouth away. You thought it's going to be a breeze. You thought you're just going to turn up and win the game. Yeah? I dare Arsenal to lose. I dare Arsenal to get knocked out the first round of the FA Cup. Portsmouth. Oh my days, bro. Where's your place to help you now? Where's Martinelli? Gabriel Jesus, what's he doing right now? 4 minutes in and you're down 1-0 already. Hey, this might be a good day. This might be an amazing day.
Arsenal ni wanyonge. Yaani mnaanza mpira dakika ya 3 mshafungwa na university, shule ya chuo kikuu, inawapiga. Tulisema bao ni 5 kwenda mbele. Bao ilikuwa ni 5 kwenda mbele. Mbona nyinyi mnafunga 4? Mbona mnafunga 4? Na Madueke ni nini anafanya? Huyo kijana ni nini anafanya? Ha? Huyo kijana anafaa atolewe kwa hiyo timu. Hakuna vitu anafanya. Kijana ni kuuza tu, kijana ni kuuza tu na kuanguka. Enyewe Arsenal ni wanyonge. Arsenal ni wanyonge. Jamani, bao ilikuwa ni 5 kwenda mbele na Arsenal tayari mshaanguka. Sasa ni sisi tukuje. Wacha tungoje Manchester United. Timu ni hii. Timu ni hii.
So Arsenal leo mmeamua kupiga kombo. Surely. Own goal na mnapata bao kutoka kwa corners jameni. Yaani kona tatu, bao tatu, surely. Arsenal, you are even more lethal in corners than you are in penalties. Unataka kuniambia Arsenal yani kona tatu, bao tatu. Mnapata penalty, hamfungi. Someone explain that. Yaani siku hizi kona ni muhimu kushinda hata penalty surely. Kwa sababu kila kona mnaifanya bao. Hata hamtambui timu inacheza championship. Kazi yenyu tu ni bora mmepata kona. Hiyo mnahesabu ikiwa bao. Ndio maana mlikuwa mmekasirika against Liverpool that 90 plus 5 minute, the one you got a corner and you didn't score. Yaani mmefikia hapo. Arsenal mna training penalties by the way, ama ni corner? Hii team inakaa they train how to score from corner kicks. Set piece FC. Arsenal advanced to the fourth round of the FA Cup. It is what it is. But venye tu nimeona hawa jamaa wako serious sana na corners. So the best thing is that other teams train how to defend from set pieces. Si umeona wameanza leo? Ngojea uone tena.
Hey chat, hey chat. Tuliwaambia bwana hata sisi Arsenal lazima tungewin FA. Lazima Arsenal timbakala tungewin FA. Kijana Martinelli lazima pige hat-trick. Lazima angepiga hat-trick. Nasikia watu wengine wanapigana watu mabao 10, mabao 5 na hakuna mtu anapiga hat-trick. Sisi hapa Arsenal lazima tungepiga hat-trick. Lazima Martinelli, Samba boy angepiga hat-trick, but Martinelli is back. Martinelli is back. Na watu wangu Arsenal ni kama EFA tena ni yetu. Ni kama raundi tunaingiza FA ya 15. Ni kama raundi tunaingiza FA ya 15. But nimefurahia.
Nimefurahia, nasikia Speed ako Kenya, mimi nimefurahia zaidi. Yaani Speed ako Kenya, FA nimewin na nangojea kukazia Manchester. Team ni hii. Team ni hii. Na ukiona ingine nyekundu, wewe jua hiyo ni punda bwana. Hey chat, kwani iko nini?
Hatuna bifu na sisi wenyewe. Kila mtu hawezi kuwa bosi sana, ni atatumo jacket.
Hii January plus hii mwaka tulisema maombi ni sort sort sort. Asante Mungu Jehova, Mungu wa Israeli. Arsenal imewin. Ai, Arsenal yawa. Ai, ai. Arsenal imewin. Gor pia imeenda draw. Mungu nikupe nini? Furaha, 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 furaha wa Yesu. We furaha wa Yesu we. Watawale maisha yako. Upendo.
Naona Arsenal wamewin, wamepiga Portsmouth, hii timu ndogo ya kutoka huko Championship. Lakini Arsenal tukubaliane na hii. Piganeni huko kwa Premier League, Champions League, lakini piganeni mpaka Carabao. Lakini msiguze mlima, msiguze hii FA Cup. Hii ni ya Manchester United. Haka ndo kitu tunategemea peke yake jamani. Msitunyang'anye haka, mtuachie haka kabisa, haka kamoja tu haka. Ndio kenye tuko. Premier League mmetukalia ni sawa, lakini haka mtuachie. Arsenal mtuachie haka peke yake. Haka peke yake.
Mungu, nilikufanyia nini Mungu? Kwa nini unanipenda hivi Mungu wangu? Nilikupatia nini Mungu wangu ndio unipende hivi? Kwa watu milioni 44 kwa hii ardhi ambayo inamilikiwa na William Samoei Ruto, Mungu mimi ndio umenichagua, umeniletea baraka mpaka kwa mlango. Mungu niwache sasa, bariki wengine pia, utaniua na baraka Mungu wangu.
Yaani kama coach anachukuanga hizi miaka zote ndio aunde timu. Man U mmenikosea sana kufukuza Ruben Amorim. Mmenikosea sana. Kama kocha anachukua miaka 7, 8 kama Arteta ndio aunde timu, timu ikuje ikuwe moto. Mvumilivu hula mbivu. Man U mmenikosea. Hii timu ni kali. Ni moto sana hii for sure. Kila mahali inapiga tu. Ukuwe mdogo, ukuwe mkubwa, inakutandika tu roho safi. Haya.
Arsenal are on track to win the quadruple this season. Yes, you heard me right. They scored 4 trophies. They want to go for all 4 trophies. FA Cup, Carabao Cup, Premier League and the Champions League. Mikel Arteta really is cooking this season, because how you telling me he got Gabriel Martinelli scoring hat-tricks in the big 2026 away from home against Portsmouth, where Arsenal were 1-0 down, but it didn't even stop them. Even Madueke scoring the worst ever penalty we've seen already this year. Martinelli still had 3 goals in him. The goal he scored in the first half was so identical to the hat-trick he scored to complete the whole set. Martinelli, I'm telling you now, Arsenal have completed the set-piece tactics. Manchester United might be leading this season all around with the most goals scored from set piece, but Arsenal have completed the set piece tactic. I can't believe I'm saying this. I am scared for Manchester United for when we play Arsenal at the Emirates this season. And I don't even care if this was just an FA Cup. They rested a lot of players and still found a way to score 4 away from home.
Kuna watu tu walikuwa wamekaa tu chini wakingoja sisi kama timu kubwa tutolewe kwa hiki kikombe yetu FA. Sisi ambao ndio historic champions atutolewe kwa FA yetu. Sisi tunasema hivi, sisi tunapiga win yetu safi but hatuna show off. Sisi hatuwezi funga bao 10, sisi hatuwezi funga bao 20, sisi hatuwezi funga bao 30, lakini ile tunashinda kwa heshima ya mpira. Tunashinda kwa heshima ya mpira. Ukung'uti mtu sana na madharau, au kung'uti mtu sana na sifa, au kung'uti mtu sana uonyeshe watu kuwa unaweza. No, just win na uende next round. Si tumesha eliminate Portsmouth. Portsmouth makosa mlifanya ni kutufunga sisi tukua World War. Hiyo win yenye mlituchapa 1941, hiyo win ambayo mlituchapa 1941 ndio inafanya tunawatandika hivi. Kama hiyo siku mngekubali sisi wote twende vita na game ikuwe postponed, hatungewatandika hivi. Anyways, nataka kuambia ni tushaingia fourth round. Tiketi ya fourth round iko Ndakas. Tiketi ya fourth round iko Ndakas. Na mwenye analetwa aletwe haraka haraka, hata kama atakuwa yeye kesho. Tunamalizana na yeye bana. Wow.
So, Arsenal tuseme ni kama msumeno. Unakata kila mahali. Juu chini unakata kila mahali. Hii ni FA tena unataka unapambania pia wewe. Umeongoza kila mahali, Champions League uko number 1.
Premier League uko number 1. Carabao ndio hiyo tena uko. Possibility iko ya kuchukua. Tena unataka tu FA. FA achia timu zingine kama Manchester United zipambanie. Wachia Manchester United jamani. Lakini hii timu inaweza chukua tatu hii ama nne ama tatu. Inaweza chukua titles tatu tu tukiona.
So, you want to tell me that the Arsenal has humbled, harassed, humiliated, and taken down Portsmouth? This Portsmouth, we have changed their name from Portsmouth to Bucket Mouth because they've received so many goals in their bucket. Hi, my Arsenal, you're overdoing it. You are overshining. This was not the agreement. We were just supposed to beat them 1 or 2 goals and that's it. 4! 4 freaking goals. Oh, and by the way, the bag of goals is here. And the bag is full. On this bag, there are 4 goals. La first la gole, la on la gole from la Portsmouth. I didn't know that they are Arsenal fans. They scored for us. And then the 3 goals, la hatrique from la Gabriel, la Martinelli. Eh? La superstar, la Gabriela, la Martinelli. Ah, my Arsenal is overworking. Where are those our enemies that came to hate watch, thinking that Arsenal was going to be beaten by Portsmouth? Us beaten by Portsmouth? Us, Arsenal? The way we are serious with this cup, the FA Cup, our cup, our Emirates FA Cup, we get beaten. Never. Uh-uh. That's not, that's, uh-uh, no, uh-uh, uh-uh. This is our season. We are going with the Champions League, Premier League, EFL, and now the FA. Ah. Nimetembea sijaiona timu noma, timu noma kama Arsenal. Nimetembea sijaiona timu fire, timu fire kama Arsenal. Ah, sahi tuko wabaya, tumeharibika, tuko mbaya. Na unajua kama ni mbaya, ni mbaya. Simple. Ah.
Haters were coming with the smoke when Bishop scored.
We rolled a spliff up.
Unfortunately, the hate watch lasted 5 minutes.
You silly boys.
The energy went when Dozzell scored.
We run out of Duracell.
And Portsmouth, I'm sorry we buried you.
It's not our fault, Smith.
The coroner confirmed. Corner was the cause.
Rest in set peace.
A hat-trick of corners today.
We love you, Corner Arsenal.
These convict corner boys making a tune out of every corner.
Convict music.
Martinelli, he scored 2 of them corners.
Corner Nellies.
What is it with that name, Gabriel and corner?
It's a Gabriel burial.
And can you believe it? The same day corner got a hat-trick, so did Martinelli.
Not on your Nelly.
This was lovely as well, man. This kid, he did Gyökeres' celebration.
At least someone's doing it.
Hopefully, he gets some confidence.
Gyökeres, please.
Truth be told, they got squashed at Fratton Park.
Flattened Park.
Bring on Chelsea.
Na nisikie mtu yeyote akijaribu kutokosoa kuhusu Noni Madueke. Nisikie fani yeyote wa timu nyingine anajaribu kukosoa Noni Madueke. Nani alisema sisi ni lazima tufunge penalty? By the way, we don't score from penalties. Na kutoka leo tunataka tukiangushwa kwa box tunapewa kona. Tukiangushwa tu kwa box tunapewa kona. Wewe unatuambia sijui nini, angefunga hiyo penalty moja, angepiga hizo assist mbili. Madueke amepiga assist zake mbwekse, amepiga assist zake mbwekse. Yaani hizo kona amenuia Martinelli safi safi. Tunasema hivi, sisi hatutaki kuelezewa. Penalty hizo hufungwa na wanyonge. Sisi tukiangushwa kwa box tupewe kona. Sisi tunajua kufunga kona lakini penalty hatujui. Msitaki kutukosoa, msitaki kukosoa Madueke wetu. Yule ni starman, yule ni mtu anapangusa watu machenga mindembo kibao, lakini wewe ukijaribu kutuambia penalty, penalty ni no, lakini kona ni yes bana wewe.
Sasa huyu
Madueke, let me tell you something, bro. See that attitude? We don't do that at Arsenal. This was one of the reasons why Arteta was shifting mans away from Arsenal, because of that kind of attitude. Let me tell you something. Just because you got the penalty doesn't mean you have to take it. And if you are going to take it, just make sure you convert it. See that kind of attitude, and you see the kind of look that Arteta gave you after you missed that penalty. That is telling you that you are never going to take a penalty again unless it's a penalty shootout. Just know that. And that kind of behavior, we're going to let it slide this one time because you're still having that residue from that Chelsea time. You know, you've been about 6 months. We're going to allow you. But best believe you, that is not going to work. And as for Eberechi Eze, you are my guy. I rooted for you when you signed for the Arsenal.
I was jumping for joy when you scored a hat-trick against them man them down the road. And I was rooting for you to get back into the squad. And I was hoping that today was going to be the day that you were going to show Arteta, I need to be starting games. But bro, I'm not going to lie to you. Facts are facts. You didn't have the best of games. To the point where even when Odegaard came on, he looked better. We have to speak facts. You're still my guy. And I still like you. I love you, bro. But you need to give us more. You need to be proving more. I don't know if you're going to be playing against Chelsea in the Carabao Cup on Wednesday, but bro, the next chance that you get, you need to be capitalizing because you are that guy. Don't let people keep doubting you or start doubting you if they're already not doubting you. You are that guy. Please. I can't keep defending you. I love you, bro, but you need to do better.
Is that Martinelli or is that Ronaldinho? A hat-trick! 4-1! The other day, everyone attacked Martinelli for what he done to Bradley. And now he's scoring a hat-trick! The best player in the world! I hate football!
The Brazilian magician Gabriel Martinelli, Angel Gabriel mwenyewe amekupigia hat-trick, his first senior hat-trick. Huyu ni Gabriel Martinelli. Alafu kuna watu wanaongea hapa nini nini. After all vitu wamtukane kwa mtandao waseme sijui amefanya vibaya, sijui sportsmanship hana nini nini. Yeye amekuja amesilence dunia, amepiga hat-trick yake. Hiyo hype yote haijaingia kwa akili yake. Yeye amekuja amepiga hat-trick yake. After naye ni mwerevu, aliwaambia hivyo mwenyewe mkapiga tu makelele, yeye akawa apologize. Kumbe yeye anaongea na Conor Bradley. Yeye alikuwa anaongea naye kidogo akamwomba msamaha, nyinyi mnaongea ongea tu hapa. Kazi yenu tu ni kupayuka payuka tu hapa. Huyu is the Brazilian magician. Huyu ndiye atafanya Brazil ichukue World Cup this season kama si Gabriel Martinelli. This is why we love Gabriel Martinelli. With the hat-trick. Oh, umeona hizo vichwa? Oh, umeona hizo vichwa? Ni nani mwingine anapiganga vichwa kama sio Gabriel Martinelli? Ni nani mwingine? Gabriel Magalhaes kwa hapo juu, Gabriel Martinelli hizo vichwa anafunga. Tunaua tunashanda.
Niliwaambia huyu sijui ni Martinelli ama ni Benzema. Huyu sijui ni Martinelli ama ni Karim Benzema. Unajua amefunga mkono ananichanganya. Hii hat-trick imenichanganya. Nimeanza kufananisha Martinelli na Karim Benzema. Amefunga mkono, ni vichwa tu. Ni vichwa tu na mafinishing zingine ndakas ndakas. Yaani nilikwambia Madueke akiinua tu kichwa ni hapa. Martinelli akiinuliwa tu ni kichwa ni hapa. Yaani hata apigi na hapa, ni hapa tu. Hapa tu. Tunawasema hivi, win zetu tulisema sisi win zetu ni za kona. Sisi msitake kutuambia, tulisema kama ni set piece tutawanyorosha nazo. Nyinyi kama mjui kupiga set piece shauri yenu, kwendeni huko. Si Martinelli leo amepiga hat-trick. Martinelli si ndio amepiga hat-trick? Nani mwingine hii saizi Carabao amepiga hii FA nani amepiga hat-trick? Nani amepiga? Sisi tunasema hiyo mpira ndio tunatumia nao kutrain. Tukienda ile game ya Nottingham Forest bana. Wewe.
Shida si sisi, shida ni Gabriel Martinelli. Kama yako haisomi Gabriel Martinelli, una cancel, una reverse, umetuma wrong number. Sisi tushaingia on the fourth round. Be simple tu. Be simple tu. Hakuna nani game tumechezesha watoto. Hakuna kushow off ati kupiga watu mabao 10 za nini? Tunawapiga bao kidogo, Martinelli anapiga hat-trick yake safi, tunaingia on to the fourth round. Kutana final.
Mikel Merino, he plays where he wants. He plays where he wants. He plays where he wants. Mikel Merino, he plays where he wants. Ani nani ameona Mikel Merino kama CDM? Huyu jamaa tuna ani kitu ilibakia tu ni kipa. Huyu jamaa tunamtumia kama striker, tunakuja tunamtumia kama namba 8, kama namba 10. Leo tumemchezesha kama namba 6. Ni kipa imebakia. Huyu Mikel Merino si atatua. Alafu umeona Timber amecheza namba gani? Amecheza namba gani? Amekuja amecheza katikati, left side. Hiyo side ya Gabriel. Huyu ni Timber. Nakwambia sasa hii timu yetu kila mtu anaweza cheza mahali popote pale anataka. Yeye anaweza amka tu leo aseme mimi nataka kucheza kwa post na acheze kwa post. Unaget? Sasa hii timu yetu Myles Skelly pia anaweza cheza midfield, acheze left. Yaani hiyo ilikuwa tu tulikuwa na experiment. Na bado sijakutajia Christian Norgaard. Huyu ni midfielder. Huyu ni midfielder msandaji. Sienda alifanyia bao ya kwanza ikaingia. Alafu wanamnyang'anya bao tu wanapatia, wanasema ni Odegaard na niende amefunga. Mnatuoneanga lakini ni sawa tu. Ni sawa tu. He plays where he wants. Mikel Merino, he plays where he wants. Kabisa, Merino.
We are not cooling down any soon. In fact, it might get hotter.